Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi ya tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 9 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya moyo safi wa Maria. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya 9 hadi ya 11, na somo la Injili kutoka katika Injili Luka sura ya 2 aya 41 hadi 52. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi 52. Wazee wa Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, wazo kuu kutoka katika habari njema tuliyoisikia ni kwamba maisha ya Kristo ni chemchemi ya kutambua kusudi la kuumbwa kwetu. Wapendwa wasikilizaji, Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Kwa maisha ya ubinadamu wake amefunua kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu, kwani ni katika neno aliyefanyika mwili maana au kusudi la maisha ya mwanadamu linadhihirishwa. Maandiko matakatifu siku ya leo, hususan katika Injili ya Luka ile sura ya 2 aya ya 41 hadi 52, yanadokeza maisha ya Yesu ambayo kwayo yanatufunulia maana halisi ya kuwa sisi ni wakina nani na tunapaswa kufanya nini. Ili kufahamu hayo, Yesu Kristo leo anaweka wazi majibu ya maswali hayo kwa kutuonyesha namna tunavyopaswa kufanya kwa kufuata mfano wa maneno na matendo yake. Mintarafu maisha yake, anatushirikisha kwa namna pekee majukumu au wajibu tunaopaswa kuutekeleza ili kutambua na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Maana ni katika majukumu hayo kusudi la kuumbwa kwetu linadhihirishwa. Hivyo yafuatayo ni majukumu au wajibu ambao Yesu Kristo ameuweka wazi kupitia maisha yake ili nasi tuutekeleze kwa sifa na utukufu wa Mungu, na zaidi kwa ajili ya wokovu wetu katika kutimiza kusudi la kuumbwa kwetu. Mosi, kujibidiisha katika kutambua mapenzi ya Mungu. Hii ina maana kuwa na shauku ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu. Jambo hili limedhihirishwa na Kristo mwenyewe hususan pale ambapo alipoamua kubaki hekaluni huko Yerusalemu na wazazi wake wakiwa hawana habari. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 43. Kimsingi ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kwenda kuhiji Yerusalemu kila mwaka na kushiriki sikukuu za Bwana. Kwa mfano, sikukuu ya Pasaka huko katika hekalu la Yerusalemu ambayo ilidumu kwa muda wa siku 7. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 5 hadi ya 6 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 aya ya 15 hadi ya 16. Mara tu baada ya sherehe zilizokuwa zinaambatana na ibada maalumu, mahujaji huanza safari ya kurejea katika makambi waliokuwa wamefikia kwa ajili ya kupumzika na kuendelea na sherehe siku inayofuata. Katika msafara wa mahujaji ilikuwa ni marufuku kuchanganyikana, yaani wanaume na wanawake. Kwa sababu hiyo, wanawake walitangulia mbele, halafu wanaume walifuata nyuma. Kufuatana na utaratibu huo, Maria na Yosefu wakiwa njiani kurudi, mtoto Yesu hakuonekana kwa baba yake wala kwa mama yake, ambapo baba alijua yupo kwa mama na mama alijua yupo kwa baba, maana watoto wenyewe waliruhusiwa kwenda kwenye kundi lolote katika msafara. Cha kustajabu ni kwamba kwa mtoto Yesu haikuwa hivyo, bali yeye alibaki hekaluni. Na ndipo wazazi wake walishtuka na kujua ya kuwa hawapo pamoja na mtoto wao, na hapo ndipo wakaanza kumtafuta kwa muda wa siku 3. Kutokuonekana kwa Yesu kwa siku 3 kwa wazazi wake akiwa hekaluni kuna bashiri kile kitakachokuja kumpata mtoto Yesu hapo baadaye, yaani atateswa, atakufa, lakini siku ya 3 atafufuka. Kwa maneno mengine, siku 3 za Yesu hekaluni zinachukuliwa kama siku 3 katika kaburi kabla ya kufufuka kwake, ambapo kwa ufufuko wake huo ndio unaodhihirisha kilele cha Pasaka ya Agano Jipya. Tendo la mtoto Yesu kubaki hekaluni ni ishara wazi kwamba alivutiwa na ibada zilizokuwa zinafanyika hekaluni hapo, pamoja na mafundisho mbalimbali yaliyokuwa yanatolewa hapo hekaluni kuhusu Mungu na dini ya Kiyahudi. Zaidi, tendo hilo linaonyesha shauku yake ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yake, na hatimaye alifanikiwa kuyajua mapenzi hayo licha kwamba wapo watu waliokuwa tayari wameshayajua. Lakini kwa namna ya pekee kabisa, akiwa mbele ya wazazi wake, anatamka wazi maneno ambayo ndiyo kiini cha Injili yetu ya leo na ndiyo maneno ya kwanza ya Yesu kurekodiwa katika maandiko matakatifu katika historia ya maisha yake, na anatamka pale anapomjibu wazazi wake kuwa kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 49. Utambuzi huu anaoonyesha uliwashtusha sana wazazi wake, kwani inaonyesha wazi kwamba hawakuwahi kumshirikisha kuhusu uhusiano wake na Mungu, lakini kwa msaada wa Mungu ametambua hilo. Hii inatuonyesha wazi pia katika jitihada zetu za kila siku za kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu, hatuna budi kuwa karibu na Mungu, kwani ni katika kukaa karibu na Mungu hata yale yaliyofichika kuhusu maisha yetu yatafunuliwa. Hivyo kama ambavyo Yesu Kristo alivyotuonyesha kiu na shauku yake ya kuunganika na Mungu hata kuacha wazazi wake katika msafara, nasi pia hatuna budi kuacha yale ambayo tunayapenda sana na kuamua kujiweka karibu na Mungu ili tutambue mapenzi yake na tuishi katika mapenzi hayo. Jambo la pili ambalo Kristo anatufunulia katika maisha yake ni kutafuta watu wa kutuongoza kutambua mapenzi ya Mungu. Licha kwamba Yesu alitambua uhusiano wake na Mungu Kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini kama binadamu kweli alihitaji msaada wa wazazi wake kumpeleka kwa Mungu, kwani kwa kuwa ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kila mwaka kwenda kushiriki sikukuu ya Bwana katika mji mtakatifu, waliruhusiwa pia kwenda na familia zao. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 4 hadi ya 14. Kwa upande wa watoto walioruhusiwa ni kuanzia wale wenye umri wa miaka 12 au 13. Maana kwa Wayahudi kijana mwenye umri wa miaka 12 alitambulika kama mtu mzima na alipasika kuanza kuwajibika katika kutekeleza sheria ya Kiyahudi, ikiwemo kwenda kuhiji katika mji mtakatifu na kushiriki sikukuu kadiri ya sheria. Ndiyo maana wakati Yesu alipotimiza miaka 12 aliongozana na wazazi wake kwenda Yerusalemu. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 42. Safari hiyo ya kwenda Yerusalemu kwa mara ya kwanza kushiriki sikukuu ya Pasaka kwa kadiri ya sheria ilikuwa mwanzo mpya wa utambuzi wake ya kuwa yeye ni nani. Miaka kabla ya kutimiza umri huo alikuwa kama watoto wengine, hakutambua fika uhusiano wake na Mungu, na wala wazazi wake hawakumshirikisha lolote, bali alikuwa tu kama watoto wengine wa kawaida. Lakini tendo la wazazi wake kwenda naye hekaluni lilitengeneza picha mpya katika ufahamu wake. Nasi pia tukitaka kutambua mapenzi ya Mungu, hatuna budi kutafuta watu wa kutuongoza kutambua mapenzi hayo, yaani viongozi wetu wa kiroho, wazazi wetu au walezi wetu. Maana tunaambiwa tutawezaje kuelewa mtu asipotuongoza? Rejea kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 31. Jambo la tatu ni kuwaheshimu wale waliotusaidia kutambua mapenzi ya Mungu. Licha ya kwamba Yesu alitambua uhusiano wake na Mungu, lakini hakuacha kuwaheshimu wazazi wake, japo majibu yake baada ya kutambua mapenzi ya Mungu yaliwashtusha pale alipowaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba Baba yangu? Majibu hayo yalionyesha wazi kuwa yeye ni nani, lakini katika yote aliendelea kuwatii wazazi wake na kuwaheshimu, na ndiyo maana baada ya wazazi wake kumpata alirudi nao mpaka Nazareti, mahali alipokuwa wanaishi. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 51. Huu ni wajibu na mfano tunaopaswa kuutekeleza katika maisha yetu ya kila siku, kwani mara nyingi sana huenda tukawa tunajisahau na kuwasahau au kuwadharau wale waliotuwezesha kufikia hatua fulani ya kimaisha mara tu baada ya kupata kile tulichokuwa tunakitafuta. Kristo anatuelekeza leo kwamba sivyo, bali tunapaswa kuwaheshimu na kuwatii na zaidi kuwa pamoja nao katika safari ya maisha yetu ya hapa duniani na hatimaye sote tuweze kufikia wokovu tulioahidiwa. Mwisho, ni ukweli usiofichika kwamba wengi wetu tunayo shauku na kiu kubwa sana ya kutaka kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Lakini ukweli tumeonyeshwa wazi kuwa chemchem ya kukata kiu hiyo ni Mungu mwenyewe, yaani ukaribu wetu kwake ambao unarutubishwa kwa sala, tafakari ya kina ya neno lake na mwisho kushuhudia kwa matendo yale yote ambayo tumeyasikia, tumejifunza katika sala na kutafakari kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa kufanya hivyo kwa uaminifu, ndio utakuwa mwanzo wa kutambua na kuishi katika mapenzi ya Mungu. Ni wazi kwamba Mungu hajatuumba kwa bahati mbaya, bali kwa kusudi maalumu, na ni katika kusudi hilo ndiko kwenye upekee wetu. Basi tunapofanya kumbukumbu ya moyo safi wa mama yetu Bikira Maria, tumuombe mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye, ili tuwe na unyenyekevu na usikivu mkuu katika kuisikia sauti yake, na mwishowe tuweze kutambua kusudi la kuumbwa kwetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Gaspar Edward Mtana kutoka Jimbo Katoliki Mpanda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.